Chigai, mshauri mkuu wa masuala ya wanawake katika ofisi ya Rais, ameunga mkono wito wa uwiano na kuvumiliana kati ya jinsia zote mbili. Akizungumza katika kaunti ya Meru, ametaja juhudi za viongozi wa kike kama mwakilishi wa kike wa Meru Elizabeth Kailemia na mwenzake wa Embu Pamela Njoki Njeru katika kupigania haki za wanawake. Pia Catherine Ndereba amewasihi Wakenya kuthaminiana na kujiepusha na unyanyasaji. Kaunti ya Meru, mtazamaji, ni ya pili kitaifa kwa visa vya ukatili wa kijinsia. Katika mechi ya kirafiki ya wanawake, Misri Kabaru FC kutoka Embu ilishinda bao 1-0 dhidi ya Mwanika FC ya Meru.
Meru County has led from the front in raising awareness against GBV. Mpigieni mama makofi. Particularly in areas where GBV is prevalent. For a long time, the county has recorded the highest cases of teen pregnancies. Furthermore, certain communities in the county, including the Igembes in Nyambene region, continue to practice FGM and early marriages. They view GBV as a customary norm, supported by cultural practices that accept these vices, even wife battering. We are now saying, usigonge bibi, gonga boli. Semeni hivyo. Usigonge bibi. I'm delighted to note that the Meru County anti-FGM campaign focused on activities that showcased women's rights. It included a 3-week women's football tournament that will conclude with a friendly match on these grounds today between the winners for Meru and Embu counties.
And without the women in the community, I don't think we will have men, because they are our mothers, isn't it? They are our mothers. We have to respect them. Same case to our men. We have to respect them. So in case of any conflict in the house, let us try to solve it amicably, because it is possible.
Shirika lisilo la kiserikali.